Ha, jamani, bila shaka tumeshamaliza eh? Kinachotakiwa sisi tuache tuende.
Bila shaka.
Sawa.
Kijana, siku zote katika maisha ukipanda wema utavuna wema, na ukipanda ubaya malipo yake ni ubaya vile vile. Sasa haya ndio matunda ya kile ulichokipanda.
Basi haya, si tunaenda kaka.
Na mama, nitakuja baadaye nyumbani.
Asante mwanangu. Umeona, sikukwambia kama mwanangu wa karibu nataka kunitia mabapa ya panga. Kiko wapi leo?
Nashukuru sana.
Haya, ngoja tukaendelea na mambo mengine.
Haya, ubaki salama.
Karibu. Na
Chochote ambacho unachohitaji basi karibia nyumbani.
nitakaribia.
Haya. Haya. Bwana MTALEMWA, si tunaenda basi.
Mande, hebu fanya kunielewa basi. Hayo ni mambo ya kawaida kwenye maisha. Mimi sitaenda naanza upya. Unaona? Alafu kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hivi milioni 70 imepaa, ila linakuja dili la milioni 100. Unaniachaje mwenyewe? We fikiria tumepanga mangapi? Mi bado ndoto yangu iko pale pale. Nataka nikufungulie mama shop, baba shop, twende Uturuki. Nielewe basi. Usiondoke Mande.
Siondoki Mande. Nikae hapa nasubiri nini?
Mande, si uko na mimi. Mi MTALEMWA nakupenda kufa kuzikana.
Mimi nataka kupenda wanaume ambao hawana hela. Nakupenda.
Achana nayo, mi nataka bado nikufungulie mama shop, baba shop.
Nikufungulie mama shop, baba shop. We. Tena ishi hapo hapo. Mimi nataka kupenda na wanaume ambao hawana hela. Eh? Mkaa nataka nikufungulie mama shop, mama shop. Wewe. Kwa mali za watu.
Sasa Mande, wewe na wewe umefuata maneno ya yule mwenye nywele kama mizizi si ya nini. Yule hana akili, achana naye. Mi nimeamua tu yasiwe mengi, wala wana akili, nikaona ngoja niachane naye. Lakini niliongea na kakaangu baada ya pale, akaniambia hey, milioni 70 imegoma, mimi nakutumia milioni 100. Kwa hiyo ahadi yangu iko pale pale. Kwanza nataka tuame. Hilo era itaingia tukiwa hatupo huku Tanga. Kwanza wote wavivu wanafuatilia tu maisha ya watu. Mimi nataka twende Dar es Salaam kule kwenye watu wenye akili, brain understandable. Sawa, achana nao hawa, wewe nisikilize mimi MTALEMWA.
Kwanza hebu subiri. Sawa, yani jisubirishe hivyo hivyo. Kwanza hivi ukijiangalia wewe, kwani ukisimama kuanzia juu mpaka chini, unaona na mimi? Eh? Yaani unaweza kutembea na mimi barabarani kabisa papa na mimi najiachia natembea na wewe. Wewe. Eh? Kwanza kilichokuwa kimeniweka hapa, nisikufiche tu. Ilikuwa ni milioni 70 baba yangu. Kwa kama hiyo milioni 70 haipo. Sina mkataba na wewe.
Sasa Mande, hiyo 70 inakuja 100.
Alafu unasema eti mimi na wewe hatufanani. Wewe si ulikuwa mke wangu?
Ha?
Na wewe si mke wangu?
Ndoa tulifunga wapi? Tulifunga wapi ndoa? Nilikuwa tena sio mkeo. Nilikuwa tu nakusaidia. Yaani kama tunasaidiana hivi. Lakini huwezi kuniambia eti nilikuwa mkeo wewe. Shia huko huko.
Mande, ujua utanikumbuka.
Kumbuka mwanaume ambaye hana hela kabisa, nakaa chini mani, nakumbuka mwanaume ambaye alikuwa hana hela. Sasa wewe nikukumbuka umenunua nini kwangu? Umejengea nyumba, umenunulia gari, labda nikikaa nasema oh, jamani hii gari niliona mtu fulani. Mimi na wewe hatufanani kabisa.
Sawa, kufanana hatufanani. Kwanza we mwanamke, jinsia ya kike, mi gentleman. Unaona? Pili, wewe mweupe, mi mweusi, African boy brandi. Sawa, hatuwezi tukafanana.
Haki ya Mungu, African boy mweusi ambaye una hela, gentleman, mwanaume suruali. Wa nini mimi wewe? Nakupeleka wapi? Ha? Wapi unaenda wewe na mimi jamani? Hebu.
Lakini Mande, upendo ni upendo tu, hata kama hamna hela. Unaona mimi sawa mweusi, unasema sini ukiwa na wewe tukichanganya vile mweusi mweupe tunapata nini? Tumia akili. Tukija kupata mtoto yule atakuwa bonge la genius. Anakuwa amechanganya udongo wa Maka na udongo wa Bukoba. Wewe unaona nini pale? Akili tupu.
Sasa nikwambie, wewe ongea, baki na akili zako na vitu vyako, sijui mwenyewe una makorokoro yako yote, baki nayo. Mimi na wewe hatufanani jamani.
Mande. Sasa Mande, alisingelisikiza kidogo. Na yote ni kwa sababu ya mamtu ya Tanga. Yote yanakaa kwangu, yananiwaza mimi MTALEMWA. Mpaka leo hii wamepaisha ndege wangu. Na lile limanywele si kwa nini limerudi kama akili hazimo afikiri, ila mimi naenda da. Hawa wote achana nao. Kwanza yenyewe yanawaza tu kitandani, hayana hata akili, hayajui kutafuta hela, achana nayo.
Karibu.
Unajua mpenzi wangu Pasua, kiukweli mi siamini. Nimekuja kuamini uchawi upo. Yaani siku zote mi nakudhalilisha na kutukana, kumbe mimi nilikuwa nimerogwa. Hawa watu weupe sio watu wazuri. Yaani asipokuroga kwa dawa atakuroga kiakili. Sasa kilichonileta mimi nimekuja nikuombe msamaha, unisamee, turudiane. Wewe angalia mimi sasa hivi hata sina pa kwenda, ndio maana nimekuja kwako unisamee.
Maskini, pole.
Asante.
Kwa ndio umerudi baba na mabegi.
Mimi nimekuja moja kwa moja, yaani hata ukitaka tufunge ndoa leo, mimi niko tayari
Jamani, dunia shusha mie shuke. MTALEMWA huyo umekuja. Haya. Sasa mbona sikuoni?
nirudiane na ex wangu wewe, yaani ni bora kufa. Na endapo mimi nikirudiana na wewe, niko pale niite mbwa. Just imagine, kwa mfano, yani mimi ninaangamia mzima ndani, alafu eti nahangaika kupasha makabichi yenyewe yameisha chacha kweli kabisa. Yani Hata itokee dunia hii tubaki wa au wawili, siwezi nikarudiana na wewe.
Ulisema ukirudi hapa nikuite pale mbwa. Mbona sikuoni? Na kuona umekaa hapa.
Wewe hayo tuachane nayo. We unisamee, kwani wewe si unanipenda?
Mimi toka lini nikakupenda wewe? Naanzaje kwa mfano? Lini? Eh? Huna aibu mbaba mzima kupu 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 na mabegi yako umekuja umejikalisha umejitanua mwenyewe. Eh? Eti naomba turudiane mimi.
Sasa mpenzi wangu, hivi kwani mimi nilikusamee mara ngapi? Mara nyingi tu. Mimi nilikusamee, nisamee na wewe.
Wigo wigo wigo. Wigo wigo. Unaenda wapi? Emkaa hapo. Muone na ile midevu iliyomshuka.
Sasa mpenzi wangu, mimi nikafikiri unavyocheza hapa wigo wigo, si wigo umepanuka. Kwamba umeanza kupanua chini, unanipanulia na juu. Kwamba ndo tayari nimesamehewa.
Maskini mbaba wa watu mwenyewe. Eh? Haya, kwa hiyo hapa kimekuleta nini kwa mfano? Nikusaidie nini?
Pasua. Mimi nimerudi. Hapa ninapozungumza, huyu ndo MTALEMWA.
Wacha.
Lakini yule aliyekuwa anaongea kule hakuwa yeye. Yule alikuwa amerogwa. Sasa huyu ndo MTALEMWA. MTALEMWA ambaye yeye anampenda Pasua.
Wacha.
Sawa. Kwa hiyo wewe unisamee. Tunaanza moja, yale mengine yote tunafurahi. Sawa.
Hivi kwa huo ujio wako uliokuja hapa, nikupokee kama shamba boy, nikupokee kama mfanyakazi wangu au mfanyakazi wa kulisha nguruwe? Eh?
Sasa si unanipokea kama mume wako?
Hivi mimi kutoka na mtu kama wewe, sura ngumu kama muhogo wa mwisho. Mfanya ujifungashe uondoke. Baba, fanya uende.
Yaani kumbe wanawake wanasema mnabadilika, kumbe Pasua na wewe unabadilika, umenibadilikia.
Sana.
Huko ndani mara moja. Basi
Nakuja baba.
Salama.
Nakuja baba.
jitahidi kuwahi, sawa?
Haya poa.
Wahi.
Haya nakuja. Kusoma hujui hata picha uone. Msalimie kwenu Bukoba.
Kuteleza sio kuanguka. Kama lilivyo jina langu MTALEMWA, ashindwi chochote, sishindwi. Japo nilijichanganya, badala niende jiji la pesa, mimi nikaja jiji la mapenzi. Obviously, no retreat, no surrender. Hapa naenda Dar es Salaam kwenye watu wenye akili zina click kichwani, understandable. Kule ndo kuna hela zangu, kwenye maflyover, kwenye migari ya mwendo kasi, midaraja mikubwa, mji unakuwa kwa kasi Afrika. Naenda zangu Dar es Salaam, huko ndo kuna hela zangu. Mwanzo nilijichanganya, badala niende jiji la pesa nikaenda jiji la mapenzi. Watu wanawekeza kitandani. Kweli MTALEMWA, mimi natafuta hela.
Hakijaharibika kitu hapa, hakuna kuferi. Acha nikachukue hela zangu.